Prefer dunia to akhira. Maanake usema I prefer coffee to tea kwa Kizungu, maanake mimi kwenye chai na kahawa, kahawa ndo chaguo langu, chai sina mpango nayo. I prefer coffee to tea. Kwenye chai na kahawa mimi ninachagua kahawa. Kahawa nimeipenda zaidi na ithamini zaidi. Kwa hiyo kuna dunia na akhera. Sisi tuna prefer dunia kuliko akhera. Tunaona kama ni utani, hizo ni simulizi za uongo, kama haiko vile. Dunia ndo hii tunaifahamu na starehe zake. Kwa hiyo tunavagaa dunia, halafu tuna miss kuyafanya yale matayarisho ya akhera ambako tunakwenda. Sasa unakwenda kwa hala, hujajiandaa, hujajitayarisha, hutengenezi hata pa kwenda kufikia, hutengenezi. Ukishamaliza hizo raha zako za hapa duniani, siku ukimaliza, wakikulaza kwenye mwanandani watu pale palikuwa panataka matayarisho, hujaandaa chochote. Yaani unakwenda kufikia mahala pabaya mno. Hata kama watu watalijenga nani kaburi lako, walitie tiles, wakutilie na taa ya umeme, haisaidii kitu. Na wengine tunawaona makaburi yao yanasakafiwa vizuri chini, halafu hawalazwi kwenye udongo, anatengenezewa kabati zuri tu lina na masponji kidogo hivi, yani asiumie, lakini haisaidii kitu. Kaishi vizuri duniani, lakini mwisho, pumzi yake ya mwisho ilipomalizika, uzuri wa maisha ya dunia ndo kaachana nao. Lakini anakokwenda kulikuwa kunahitaji maandalizi, hakuandaa chochote. Kwa hiyo anakwenda mgeni, masikini, fakiri, hana pa kufikia, hana cha kutumia. Alichochagua kilikuwa ni kitu bandia, kishaharibika, kishamalizika mwisho wake. Hicho cha kudumu anakokwenda kufikia hakuandaa chochote. Kama alikuwa anakaa hotelini hivi, analipiwa hoteli ya nyota 5 sijui, anaishi maisha ya fahari. Alipokuwa labda mwajiriwa, maana wengine wanaajiriwa kazi, mishahara yao mikubwa, wanakaa mahotelini. Lakini siku ukiambiwa bwana, muda wako wa kustaafu umefika, ofa zile hupati tena. Unaambiwa bwana, asante sana kwa utumishi bora, watakusifu, lakini unaondoka na vile vyao unawaachia. Kwenu kwa babako na mamako hukujenga hata kibanda cha udongo, haunaenda kukaa wapi? Na hotelini ushaambiwa muda wa kukaa humu umeisha. Kwa hiyo we duniani jenga, kuwa na maisha. Ukishamaliza muda wa duniani, hayo uliyoyajenga na kuyaimarisha duniani unayaacha, yanabaki hapa hapa, wanarithi warithi wako. Kule unakokwenda kulikuwa kunahitaji matayarisho, na mahala pa kufanya hayo matayarisho ni dunia hii, kwenye maisha yako haya haya hukufanya matayarisho. Sasa hivi vitu ni viwili, nyinyi mnachagua dunia, bal tu'thiruna alhayata dunia, mnachagua dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, hali ya kuwa akhera ndiyo maisha bora zaidi, tena ni ya kudumu. Dunia si maisha bora na hayana urafiki na mtu, hayadumu. Maana hata ukiwa na maisha ya duniani hutoacha kupata misukosuko yake. Leo mzima una afya, kuna vipindi utapatwa na maradhi. Kuna kipindi pesa zitachanganya uzipate kwa wingi, kitakuja kipindi zitakupotea, utakuwa lofa. Kuna kipindi uko juu mheshimiwa, season itamalizika, utashuka chini, uwe mtu wa kawaida, uanze kulalamika. We ulipokuwa juu uliyafanya mambo wakalalamika wa chini, hukujali. Lakini we ukitoka kule juu ukaja chini, kule juu akakaa mwingine, we ndo unakuwa mlalamikaji wa kwanza. Unamlalamikia aliyoko juu. Ndo maisha ya dunia, hayana urafiki na mtu. Sasa nyinyi mnachagua dunia ambayo ni kitu cha kupita, kitu ambacho kina matatizo mengi, mnaidharau akhira. Wal akhiratu, na hiyo akhira, khairun, ndiyo maisha bora zaidi.
Muumba aliyewaumba ndo anasema hivyo. Hapa kaweka watu kwa muda, ukimaliza muda wa hapa wanaondoka, lakini wanakokwenda kunahitaji maandalizi, ndiko kunako maisha ya uhakika tena ya milele. Khairun ni mazuri zaidi, wa abqa, na ndiyo maisha ya kudumu. Huko hakuna kufa tena, wala hakuna maudhi ya kuumwa, kufilisika, kufanyaje, hakuna. Hakuna siku za ukame, njaa imeingia, hamna. Huko ndo kunako maisha. Bal tuthiruna alhayata dunya, bimaana bal tufadiluna ayuha nnasu hadhihi alhayata alfania, nyie watu sijui mkoje, munayafadhilisha maisha haya ya dunia hii ala alakhirati albaqiya, kuliko akhera ambayo ndiyo yenye kudumu milele. Mnathamini kitu bandia kitachotoweka kesho, halafu mnakiharibu kitu cha kudumu ambacho hakitoondoka. Fatashtaghiluna laha, munajishughulisha kuitumikia dunia. Watansauna alakhira, munasahau kujishughulisha kuiandaa akhera. Ndo kosa lenu lilipo. Walakhiratu, hali ya kuwa hiyo akhera khairun wa abqa, ndiyo bora zaidi kuliko hii dunia, na akhira inabaki milele ambayo dunia inatoweka. Walhalu anna alakhirata khairun min ad-dunya wa abqa, mnafadhilisha dunia hali ya kuwa akhira ndiyo bora zaidi kuliko dunia, na akhira inadumu milele wakati dunia inatoweka. Sasa mnadharau kile cha kudumu kwa sababu ya kitu bandia kinachotoweka kesho, sasa hivi au halafu dunia inakukataa. Akhira ndo ukifika umefika, haina mwisho. Lianna dunia faniyatun, kwa sababu dunia ni kitu kilicho kwenye masharti ya muda, kiko on temporary terms. Itatoweka dunia, itakuacha wewe au wewe utaiacha, au yote mawili. Wal akhiratu baqiyatun, akhira ipo milele, haitotoweka. Sasa we vipi we na akili yako uchague kitu cha bandia na udharau kitu halisi? Walbaqi, na kitu unachoambiwa kipo kitadumu, khairun min alfani, hicho kinachodumu ni bora kuliko hichi ambacho huwa kinatoweka mara moja. Chukua na ukitunze kile cha kudumu, usibabaike na hiki cha muda. Fakaifa yuathiru aqilun, vipi atajichagulia mtu mwenye akili? Vipi ataweka kipaumbele mtu mwenye akili ma yafna, kwenye kitu kinachotoweka, ala ma yabqa, akakidharau na kukipoteza kile kinachobaki milele. Kwa nini uchukue kareti uitupe dhahabu? Na kareti mng'aro wake ni wa wiki moja tu, kishapata jasho inapauka, inakuwa hata ukiitizama haipendezi. Dhahabu ina uzuri wake wa kudumu, haiharibiki. Hasa we kwa nini uchague kitu feki udharau kitu ambacho ni kitu cha uhakika? Wa kaifa yahtam bidari lghururi, inakuwaje binadamu kipaumbele chake akiweke kwenye nyumba yenye udanganyifu, mambo yake yote feki. Wayatruku alihtimama bidari lbaqi au bidari lbaqai, atakuwaje mtu na kipaumbele kwenye kitu ambacho kinadanganya, unavyokiona sivyo kilivyo, sio uhalisia wake, halafu uache kuweka umuhimu wako kwenye kitu kinachobakia, walkhuludi, alafu kinadumu milele. We utakuwa una akili? Qaraa Ibnu Mas'udin hadhihi alaya, sahaba wa Mtume Abdullah ibni Mas'udi siku moja aliisoma aya hii, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Qaraa Ibnu Mas'udin hadhihi alaya, Ibnu Mas'udi alisoma aya hii siku moja. Faqala li sahibihi, alipoisoma akamwambia mwenziwe aliyekuwa naye karibu, akamwambia hivi, Atadruna lima atharna alhayata dunya ala alakhira, nyinyi wenzangu mnafahamu kwa nini sisi binadamu tukiwa hapa duniani tunafadhilisha dunia kuliko akhera? Atadruna, hivi munajua nyinyi wenzangu, lima atharna alhayata dunya, kwa nini sisi binadamu tunafadhilisha zaidi maisha ya dunia ala alakhira, kuliko akhera? Mnajua kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini tunafanya ujinga huo? Qalu, wale wenzake wakasema la, hatufahamu kwa nini tunafanya hivyo. Lakini ndo kila binadamu yuko hivyo, yaliyopo mbele ya macho yake ya duniani ndiyo kipaumbele chake. Ukimwambia mambo yenye fadhila za akhera, kama haamini vyema wala hajitumi kuyafanya. Kwa nini tunafadhilisha ya dunia, tunadharau ya akhera? Munajua? Wakasema hatujui. Qalu la, wakasema hatujui. Qala Ibn Mas'udi akasema lianna dunya ahdar, lianna dunya ahdarat wa ajalat lana bitaamiha, tunaifadhilisha dunia kwa sababu dunia imetuonyesha, imetuhudhurishia, na halafu inatupa kwa karibu, kwa haraka haraka. Bitaamiha, vyakula vyake. Yaani ukiambia peponi kuna maziwa, kuna asali, kuna pombe, kuna wanawake wazuri, unaambiwa tu, unasimliwa tu. Lakini mademu hapa si unawaona? Biriani ya hapa si unaiona? Wapishi wazuri si unawafahamu? Sasa vizuri vya dunia vipo karibu na sisi. Dunia imetuonyesha kwa karibu na inatupa haraka haraka vyakula vyake, washarabiha, vinywaji vyake, wanisaiha, na wanawake wake. Wapo hapa. Umeambiwa usiangalie jicho la matamanio utapata dhambi, lakini unaangalia alafu ukasema ah, Allah kaumba bwana, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yani ndio huyo shehe atasema hivyo, kaumba. Waladhatiha, na ladha zake, vile vitamu vitamu vyake vya dunia vipo, tunavihisi, vipo karibu nasi. Wabahjatiha, na zile thamani zake, neema neema zake. Tunajua thamani ya dhahabu, thamani ya tanzanite, thamani ya kuwa na shamba, thamani ya kuwa na gari. Vitu vile vya mvuto mvuto vipo, ndo vinatushughulisha, tunaviona mara kwa mara, tunavisikia mara kwa mara. Hii ndo maana tunakuwa tunaichagua, tunaathirika nayo. Wa innal akhirata, na akhera, hakika ya akhera, ghuyibat wazuwiyat anna, akhira iko nyuma ya pazia, imefichwa, halafu iko mbali na sisi. Kwa hiyo binadamu kile cha karibu anachokiona, anachokisikia, anachokihisi, akili yake ndo ina coincide na hicho, hicho ndo itakuwa kinamuathiri. Akhira iko mbali, vitu vyake hatuvioni, tunasimliwa tu. Sasa cha kusimliwa na hichi ulichokiona tofauti. Kwa mtu anapiga tu mademu wa duniani, tena nje ya utaratibu, kwa sababu ndo wako karibu, akili yake yote imevutika pale. Akiambiwa stahamili ukapate wanawake wazuri wa huko, haelewi hiyo lugha, anaona kama anadanganywa. Ibn Mas'udi ndo alivyowaambia wenzake, dunia vitu vyake viko nje nje, tumeoneshwa, vimehudhurishwa mbele yetu, lakini vya akhera vimefichwa, halafu viko mbali. Fa ahbabna alajila, kwa hiyo ndo maana tunapenda hivi vya karibu, vilivyo karibu nasi. Watarakna alajila, tunaviacha vile vya mbali vya baadaye. Tunapotezwa na hivi vya karibu, tunaacha kujiandaa na kuwekeza kutafuta vile ambavyo vya kudumu lakini viko mbali. Hiyo ndo tafsiri ya Ibn Mas'udi alivyowaambia wenzake, kwa nini tunafadhilisha dunia kuliko akhera? Wakasema hatujui.
Akawaambia sababu ni hiyo. Inna hadha, sura imemalizia kwa kusema hivi, inna hadha, hakika mawaidha haya mulioletewa kwenye sura hii, la fi suhufi lula, sio nyinyi wa kwanza kupewa mawaidha kama haya, yako katika sahifa za mwanzo walizopewa waumini wenzenu waliowafuata mitume waliotangulia. Walikuwa wanapewa habari zote hizi za akhera, wanahimizwa kujiandaa, kuacha dhambi. Inna hadha la fi suhufi lula, suhufi Ibrahima wa Musa. Maneno haya wallahi yamo katika sahifa za mwanzo, sahifa kama alizopewa Ibrahim na Musa. Yani inna hadha almawaidha, hakika ya mawaidha haya yaliyomo kwenye sura hii, almadhkura, yaliyotajwa humu, fi hadhihi surati, kwenye sura hii, muthabitatun fi suhufi alqadima, mawaidha kama haya yamo yamethibiti kwenye sahifa zilizotangulia, yani vitabu vilivyokuja kabla yenu. Almunazzalati, sahifa zilizoteremshwa kutoka kwa Allah Rabbul Alamin, zilizoteremshwa ala Ibrahima wa Musa, walizoteremshiwa Ibrahim kwa wakati wake na Musa kwa wakati wake, alayhim assalam, amani ya Allah iwe kwa hao mitume waliotangulia. Fahia, kwa hiyo mawaidha haya, mimma tawafaqat fihi sharia, ni mawaidha ambayo yamo katika vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni na sheria zote walizopewa mitume waliotangulia kuwaongozea watu wao. Walikuwa wanaambiwa mambo kama haya, havipingani hivi vitabu. Wasatarat alkutubu samawiya, maneno kama haya yamo katika vitabu ambavyo vimeandikwa kutokana na maneno yaliyoteremshwa kama wahi kutoka mbinguni. Kama satarahu hadha alkitabu almajid, kama yalivyoandikwa kwenye kitabu hichi kitukufu cha Qur'ani. Kwa hiyo kama haya yanakutikana katika vitabu vilivyotangulia na nyinyi ndo mmeletewa mnasoma.